Ibrahim Traoré, kiongozi mwenye maono ya kujitegemea kwa Afrika. Burkina Faso, taifa lenye historia ya kipekee barani Afrika, na katika historia yake jina moja limejitokeza kwa kasi: Captain Ibrahim Traoré, kijana shupavu mwenye maono na kiongozi aliyekuja na mabadiliko makubwa. Je, ni nani huyu? Amefanya nini? Na kwa nini anazungumzwa sana barani Afrika? Leo tunakuletea simulizi kamili ya Ibrahim Traoré, safari yake ya maisha, uongozi wake na athari zake kwa siasa za Afrika. Kabla ya kuendelea na video hii, nikukumbushe tu kulike, kusubscribe na kutizama video hii hadi mwisho ili uweze kujifunza mengi kuhusu Ibrahim Traoré. Ibrahim Traoré alizaliwa tarehe 14 Machi mwaka 1988 katika kijiji cha Kela ndani ya wilaya ya Bondokuy, Burkina Faso. Alipokuwa mtoto alionyesha akili ya hali ya juu na nidhamu kubwa. Baada ya kumaliza elimu yake ya msingi na sekondari, alijiunga na chuo kikuu cha Ouagadougou ambako alisomea masuala ya sayansi kabla ya kuingia katika taaluma ya jeshi. Mwaka 2009 Traoré alijiunga rasmi na jeshi la Burkina Faso na kupanda vyeo haraka kutokana na uwezo wake mkubwa wa kijeshi. Alikuwa sehemu ya kitengo maalum kinachoitwa Cobra ambacho kinashughulika na operesheni maalum za kijeshi dhidi ya makundi ya kigaidi na waasi wanaoshambulia nchi za Afrika Magharibi. Katika miaka iliyofuata, alihudumu katika maeneo yenye migogoro kama vile Mali na kaskazini mwa Burkina Faso, ambako aliongoza vikosi kupambana na waasi wa Kiislamu wenye msimamo mkali. Ujasiri wake, mbinu zake za kipekee na uaminifu wake kwa nchi vilimfanya ajulikane sana katika jeshi. Mwaka 2022 Burkina Faso ilikuwa inakabiliwa na changamoto kubwa ya usalama, huku makundi ya kigaidi yakiteka sehemu kubwa ya nchi. Serikali ya mpito ya wakati huo iliyoongozwa na Paul-Henri Sandaogo Damiba ilionekana kushindwa kukabiliana na hali hiyo. Wananchi walikuwa wamechoka na hali ya kutokuwa na amani, na hata ndani ya jeshi kulikuwa na kutoridhika. Mnamo tarehe 30 Septemba 2022, Kapteni Ibrahim Traoré alikuwa na umri wa miaka 34 tu. Aliongoza mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa Damiba madarakani. Aliungwa mkono na sehemu kubwa ya jeshi na wananchi waliokuwa na matumaini ya mabadiliko. Baada ya mapinduzi haya, alitangazwa kuwa rais wa mpito wa Burkina Faso na kuwa mmoja wa viongozi wachanga zaidi duniani. Mara baada ya kushika madaraka, Traoré alisisitiza kuwa Burkina Faso lazima ijitegemee na kuachana na utegemezi wa mataifa ya kigeni, hasa Ufaransa ambayo imekuwa na ushawishi mkubwa katika siasa za nchi hiyo. Moja ya hatua zake za kwanza zilikuwa kuimarisha vikosi vya usalama na kuongeza bajeti ya jeshi ili kupambana na ugaidi. Nyingine, kusitisha uhusiano wa karibu na Ufaransa na kuanzisha ushirikiano mpya na mataifa kama Russia na Mali kwa ajili ya usalama. Nyingine ni kuhamasisha wananchi kujiunga na vikundi vya kujilinda dhidi ya waasi maarufu kama VDP. Nyingine ni kuanza juhudi za kufufua uchumi wa ndani kwa kuhimiza kilimo na viwanda vya ndani badala ya kutegemea bidhaa kutoka nje. Haya yote yalifanya Burkina Faso kuonekana kama nchi inayojitenga na athari za ukoloni wa kisasa, jambo lililomfanya Traoré awe maarufu sana kwa wazalendo wa Afrika. Ibrahim Traoré amekuwa akitoa ujumbe mzito kwa viongozi wa Afrika. Amehimiza kuwa Afrika lazima iwe na uhuru wa kweli wa kiuchumi na kisiasa. Mara kadhaa ameeleza wazi kuwa mataifa ya Magharibi yamekuwa yakitumia Afrika kwa manufaa yao, huku bara likibaki kuwa maskini. Ametoa mwito kwa vijana wa Kiafrika kujifunza historia, Kuwa wazalendo na kujitolea kwa ajili ya maendeleo ya mataifa yao. Hii imemfanya awe kipenzi cha watu wengi wanaopenda harakati za ukombozi wa Afrika. Ingawa anaungwa mkono na wengi, uongozi wa Ibrahim Traoré haujakosa changamoto. Kwanza, mapinduzi yake yamesababisha mvutano mkubwa wa kidiplomasia na mataifa ya Magharibi. Mbili, tishio la mashambulizi ya kigaidi bado lipo na juhudi zake zinahitaji muda na rasilimali kubwa. Tatu, kuna wasiwasi kuhusu iwapo ataondoka madarakani baada ya kipindi cha mpito au kama ataamua kusalia kama kiongozi wa kudumu. Hata hivyo, kwa sasa anaendelea kuongoza kwa msimamo thabiti, akihimiza mabadiliko ya kweli kwa Burkina Faso na Afrika kwa ujumla. Ibrahim Traoré ni zaidi ya kiongozi wa Burkina Faso. Amegeuka kuwa nembo ya harakati za Afrika kujitegemea. Kwa wengi, yeye ni shujaa wa kizazi kipya anayewakilisha ndoto za vijana wa Kiafrika wanaotaka bara lenye uhuru wa kweli. Je, unadhani Traoré atafanikiwa katika malengo yake? Je, harakati zake zinaweza kuleta mabadiliko makubwa barani Afrika? Tufahamishe maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Usisahau kulike, kusubscribe na kushiriki video hii ili wengine pia waweze kujifunza kuhusu Ibrahim Traoré na safari yake ya uongozi. Asante kwa kutizama.